Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Mwijaku amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana Diamond Platnumz kwa muda mrefu mno.
Fraction of myself.
Lakini pia vilevile inafahamika wazi kabisa kwamba Mwijaku amekuwa akizungumza pia vilevile sio tu kwa upande wa kazi au maadili, lakini pia amekuwa akizungumza mpaka kwenye suala zima la mahusiano, yani vitu personal ambavyo vinamuhusu Diamond Platnumz.
Gonna run the night away. Now we are one.
Na hivi karibuni bwana, hakuna chochote ambacho kimebadilika, lakini tunachoweza kusema ni kwamba Mwijaku bwana amekuja kumkalia kooni kweli kweli Diamond Platnumz, hususan baada ya kutoa nyimbo yake ambayo inakwenda kwa jina la Msumari, ngoma ambayo tumeiona wazi kabisa kwamba ni nyimbo ambayo watu wengi sana wameipokea vizuri, watu wengi sana wamemsifu Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo ngoma hii ilivyopokelewa. Lakini pia vile vile ni nyimbo ambayo Diamond mwenyewe alikuwa ameitoa kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba anawafurahisha mashabiki zake wa hapa hapa Tanzania au kwa Afrika Mashariki kwa ujumla, kutokana na kwamba ngoma hiyo bwana ni nyimbo ya Bongo Flava, ameimba kwa Kiswahili mwanzo mpaka mwisho.
We crave.
Lengo ilikuwa amelenga target ya mashabiki zake ambao wako hapa hapa Bongo.
Maybe together we're gonna scare the fear.
Lakini at the end of the day, kutokana na ukubwa ambao Diamond yuko nao, kutokana na fame ambayo yuko nayo, mashabiki wengi wanaomfuatilia duniani kote, imepelekea ngoma hiyo Msumari, japokuwa alikuwa ameitoa kwa ajili ya watu mashabiki zake wa huku nyumbani, lakini ngoma hiyo bwana imetokea kufanya vizuri kimataifa.
Gonna run the night.
Bwana kupita katika Apple Music huko, kabla hujafika kwenye issue au sakata zima ambalo Mwijaku amekuja kumsema Diamond Platnumz, nataka kwanza ujue jinsi gani ambavyo ngoma hii ya Diamond Platnumz Msumari ilivyofanya vizuri katika platform mbalimbali duniani. Kwa hapa hapa Tanzania, Msumari inakamata namba 1 huko Apple Music, lakini pia vile vile YouTube ngoma hiyo hiyo ya Msumari inakamata nafasi ya kwanza. Lakini ukienda Shazam napo pia unakuta ngoma kibao za Diamond Platnumz zinafanya vizuri. Apple Music pia the same, mpaka ukienda sasa upande wa Kenya, Msumari iko on trending iTunes namba 20. Lakini huko Kenya na iko YouTube trending imekamata nafasi ya 15. Lakini pia vile vile kwenye upande wa iTunes napo pia upande wa iTunes Ghana iko nafasi ya 46. Lakini pia Uganda iko namba 97 on trending. Lakini pia katika wasanii 10 ambao sasa hivi hapa wanafanya vizuri hapa Tanzania, namba 10 ni D-Voice, namba 9 ni Alikiba, namba 8 ni Rayvanny, namba 7 ni Jay Melody, namba 6 ni Nandy, namba 5 ni Zuchu, namba 4 ni Mbosso, namba 3 ni Marioo, namba 1 ni Harmonize na namba 2 ni Diamond Platnumz, sorry, namba 2 ni Harmonize, namba 1 ni Diamond Platnumz. Na Diamond bwana anakimbiza hapo, tukiwa tunajua kabisa kwamba sababu kubwa ni kwamba ngoma yake ya Msumari imeenda kweli kweli. Mpaka tunavyozungumza sasa hivi ina zaidi ya views milioni 2 ikiwa iko namba 1 on trending zaidi ya siku 6. Yani ni kama wiki hivi, yani wiki nzima ngoma hii iko on trending namba 1 huko YouTube kwa hapa Tanzania.
Running forever, I'll be there.
Sasa tukirudi kwenye mada ya Mwijaku alichokizungumza kumuhusu Diamond Platnumz baada ya kuzungumzia mafanikio baada ya kutoa nyimbo hiyo ya Msumari, bwana Mwijaku amekuja kuibua mengine mapya na mazito kweli kweli.
Away, now we are one, and like you, I wanna see the world.
Tukiwa tunafahamu fika kabisa kwamba Mwijaku ni moja kati ya watu ambao waga wanamsema negatively Diamond, lakini wakikutana naye waga anamsifia na kumsapoti, shobo za kutosha, mixa kujipendekeza. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Mwijaku bwana, kupitia ngoma ya Msumari tumeona Diamond ameamua kumtumia mwanamke ambaye alishawahi kumtumiaga katika video iliyopita ya Yatapita miaka kadhaa iliyopita, nadhani mwaka 2023 ile kama sikosei.
Long road we
Sasa yule bidada wa Yatapita Diamond amemtumia tena katika wimbo wake wa Msumari, na sababu kubwa wadau wanasema kwamba dada yuko very professional, hana mambo mengi, hakunaga mambo ya drama drama, lakini this time around tumeona chemistry kati ya Diamond na huyu bidada imekuwa ni ya hali ya juu.
Scare the fear itself. Maybe the thunder
Lakini pia vile vile tukizungumza ukweli, inafahamika kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana, huyu bidada watu wanasema kwamba anamfaa, yani ni bidada ambaye anaendana naye, bidada ni mzuri kweli kweli. Na kama unavyoelewa Diamond bwana ana udhaifu huo kwa watoto wazuri, basi wadau wameshaanza kuibua hizi mada kwamba Diamond inawezekana akawa yuko katika mahusiano na huyu bidada, maana kuna picha na mavideo mengi akiwa anawaonyesha behind the scene jinsi ambavyo chemistry yao ilivyokuwa ya moto haswa. Sasa kutokana na hiyo issue, kwa mujibu wa Mwijaku bwana ndo amekuja nayo hiyo topic, maana kuna picha zinamuonyesha Diamond akiwa amemshika huyu bidada, wamepiga pamoja, bidada anaonyesha yuko na hisia za hali ya juu. Lakini pia vile vile kuna picha nyingine ambazo zimemuonyesha Diamond tena amepiga na huyu huyu bidada picha fulani hivi kwenye train, ambapo pia tunamuona Diamond akiwa amefumba macho kwa hisia kali ambazo yuko nazo. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba bwana, hapa kuna feelings zipo kati ya hawa wawili, the feeling is mutual. Inaonekana kama vile wote wanakubaliana kwa namna moja au nyingine.
I wanna take it up.
Lakini kuachana na hilo, Mwijaku sasa ndo amekuja kutoa hizo confirmation akidai kwamba ameshawahi kukutana na Diamond mara kadhaa katika mahoteli na sehemu nyingine mbalimbali mpaka mikoani huko. Diamond anapoendaga kufanya show huwaga anasafiri na huyu bidada, kwa mujibu wa Mwijaku amezungumza hivyo. Na hapa kuna video Mwijaku akiwa anaelezea hilo swala kinagaubaga kiuwazi kabisa, anadai kwamba bwana Mwambino ameshawahi kumkuta na huyu bidada mara kadhaa, na hii inaonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea, na akasema kwamba anampotezea muda binti ambaye sasa hivi yuko naye kwenye mahusiano. So nataka hapo usikilize kitu ambacho Mwijaku amekizungumza kumuhusu Diamond.
Ifike hatua Mwambino awe mkweli. Acha kumchezea mtoto wake wa Kizanzibari. Huyo video vixen ni mwanamke wako na nimeshakukuta naye mara tatu. Huyo video vixen ni mwanamke wako, nimeshakukuta naye mara tatu. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Ukiona huwezi mke mmoja, oa mke wa pili. Huyo mtoto watu utakuwa unamrubuni mpaka lini? Kwa sababu video vixen nimeshakutana naye mara tatu. Mara ya kwanza tulikutana, unakumbuka? Nani na level 8 kwenye ile hoteli. Mimi nashuka unapanda naye. Mara ya pili tulisafiri naye huyo binti. Unakumbuka? Mara ya tatu unakwenda kwa Ricardo Momo, tumepita njia ya Mburahati. Unakumbuka kwenye gari yako? Nilikwambia niache mbele ambapo gari yangu ilikuwa ina changamoto. Sasa unasemaje mwanamke huna mahusiano naye huyo video vixen? Nisikilize. Kama umempenda video vixen, maliza ndugu yangu, acha mimi najua mtoto unamchezea atachuja utamwacha. Umewacha ngapi? Badilika Mwambino, una tabia mbaya sana, tunakuvumilia tunakosa, na itafika hatua sasa nitawaambia Watanzania tufanye jambo kuhusu wewe na hutoridhika nalo. Mwambino nitakalifanya, hutoridhika nalo na kuhakikishia Mwambino, hutoridhika. Kwa nini mzinzi wewe? Kwa nini mzinzi mdogo wangu? Kwa nini mzinzi? Una miaka 36 bado unaendekeza uzinzi. Utabadilika lini? Utabadilika lini Mwambino? Ah, unaboa. Jana nilikwambia, toka basi nilikwambia punguza zinaa. Ah.